Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani suala la kukimbia masahaba katika baadhi ya vita au vita vingi ni suala ambalo Qur'ani imeshalizungumza kwa mapana na kirefu. Kwa hivyo kutokezea kwa mtu ambaye anajiita ni Dr. Mustafa, mashallah, jina kubwa hili, akawa anajidhalilisha mwenyewe katika kumbi hizi kwa kuonesha kwamba hata digrii, mtoto wa digrii hawezi akawa ana mawazo kama haya, seuze dokta. Inasikitisha sana kwamba tuna watu katika akhir zaman wanaoweza kuja katika kumbi hizi wakaidhalilisha Qur'ani al-Karim na wakadhalilisha maana ya Qur'ani al-Karim na wakadhalilisha sunna za mtukufu Mtume na wakadhalilisha vitabu vya tarehe ambavyo ni sahihi kwa ajili ya kuleta mabishano na kuleta mapambano ya kifikra ambayo natija yake ni kujidhihirisha kwamba wao ni wajinga na kwamba wao hawakusoma hata vitabu vya tafsiri za Ahli Sunna wal Jamaa. Ndugu zangu Waislamu, tukisoma katika tafsiri ya Tabari ambayo kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah ni asahu tafsir, ni tafsiri ambayo ni sahihi zaidi katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo nimeichagua tafsiri ya Tabari. Anasema katika surati Tauba aya ya 25 ambayo inasema laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin wa yawma hunainin idh a'jabatukum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykumul ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin. Hii ni aya ambayo tumeikariri sana kwa shekhe wetu Shekhe Dr. Mustafa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya akili yake bado imenyweshwa ndama wa Saqifa, wa ushribu fi qulubihim al-ijla, amekunywa ndama wa Saqifa kiasi ambacho hawezi hata kuelewa Mwenyezi Mungu anasema nini. Ni kama watu labda waliosemwa katika Qur'ani, waja'alna akinna, kwamba tumejalia vifuniko katika nyoyo zao. Wa minhum man yastami'u ilaika, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatiru alawwalin. Hii ni tabia ya mtu kama Dr. Mustafa ambayo imezungumzwa katika surati Al-An'am sura ya 6 aya ya 25. Mwenyezi Mungu anasema wa minhum man yastami'u ilaika, wengine wamo wanaokusikiliza wewe Muhammad, lakini waja'alna ala qulubihim akinnata, tumejalia katika nyoyo zao vifuniko, vizuizi, vizibo, an yafqahuhu, wa kutokuelewa. Tumejalia vizibo vinavyowazuia wasielewe wanaoyasikiliza. Ndio hayo tunayoyaona kwa Dr. Mustafa kwamba hata ukimpa aya haelewi kilichozungumzwa katika aya hiyo. Wa fi adhanihim waqra, katika masikio yao mna vizibo vile vile, vizuizi, hawasikii wanachoambiwa. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata wakiona aya yoyote, ushahidi wowote, la yu'minu biha, hawaamini. Hii ni tabia ya watu ambao wako kama Dr. Mustafa. Hata idha jauka, lakini mpaka watakapokuja kwako sasa, yujadilunaka wanaendelea kujadiliana na wewe. Ndio tunayoyaona haya, unampa dalili, anajitapa, anajigamba kwamba hajajibiwa we, hajajibiwa we, hajajibiwa we. Kwa sababu gani? Idh jauka yujadilunaka, wanajadiliana na wewe, na huyu anaendelea kujadiliana na sisi bwana, pamoja na kwamba tumempa jawabu zote, anaendelea kujadili. Kwa hivyo hii ni tabia ambayo Qur'ani imezungumza zamani, hatuwezi kuona ni mageni haya anayoyafanya Dr. Mustafa. Yaqulu alladhina kafaru, lakini wanasema wale waliokufuru, in hadha illa asatirul awwalin, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni ngano za wale waliotangulia. Labda Dr. Mustafa anaamini kwamba Qur'ani ni katika ngano na hadithi na mawazo ya watu waliotangulia, si maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu laiti ingekuwa anaamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, angetosheka na kauli Mwenyezi Mungu, thumma wallaitum mudbirin, kisha na nyinyi mkakimbia, mkapa nyongo, mkakimbia.
Lakini tunamletea sasa hivi tafsiri ya Tabari, Imamu Tabari, imamu wao ambaye ni mfasiri mkubwa sana katika madhhabi ya Ahlusunna wal Jamaa, atuambie nini maana ya aya iliyoko katika surati Tauba, sura ya 9 aya 25 inayozungumzia tukio la vita vya Hunain, ili na tuendelee kumfahamisha asije kudai kwamba hajajibiwa. Wewe hajajibiwa, akija akidai baada ya audio hizi kwamba hajajibiwa, tutaona kwamba tabia zake ni hizi hizi ambazo zimezungumzwa katika surati Al-An'am aya 25, kwamba ndani ya moyo wake mna vizibo na ndani ya masikio yake mna vizibo, na kwamba hata akiona aya kwa macho yake haamini. Kwa hivyo hatuna haja ya kumweka katika ukumbi wetu, kwa sababu ni mtu ambaye anapinga Qur'ani, anapinga Sunna, anapinga tafsiri. Kwa hivyo kuna faida gani ya kumwacha daktari au dokta ambaye ni mulhid, yani ni mtu ambaye haamini chochote ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaendelea. Naam, ndugu zangu Waislamu, ama tafsiri ya Tabari ilipofasiri aya laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin, hakika Mwenyezi Mungu amewapa nusra, ushindi katika vita vingi, wa yauma Hunainin, na hata katika yauma Hunain, idh ajabatukum kathratukum, mlipojigamba kwamba wingi wenu hamtoshindwa, lakini falam tughni ankum shay'a, wingi wenu haukukusaidieni chochote. Wadhaqat alaykum al-ardh, ardhi ikawa ni ndogo kwenu, ikawa mnapata shida. Bima rahubat thumma wallaytum mudbirin, kisha mkakimbia. Kwa hivyo hii ni ibara ambayo inasema thumma wallaytum mudbirina, kisha mkakimbia, ambayo shekhe wetu Dr. Mustafa bado anaiona aya na anaikataa hivi hivi. Anasema walisambaratika. Walisambaratika kwenda wapi? Hatuambii walikwenda wapi. Sasa mtu akisambaratika ina maana amesambaa akaenda mbali. Hayo ndio tunasema unaposambaratika unakwenda mbali kutoka pale ulipokuwa. Kwa hivyo ulisambaratika kwa nini? Maana yake ndio ulikimbia na ukasambaratika, ukatoka katika yule uongozi wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye alikuweko pale. Tutakuja kueleza aya nyingine inayozungumza kwamba walikimbia kabisa wakapanda kwenye mlima na hawakurudi. Hatumaanishi kwamba hapa kila sahaba alifanya hivyo, bali wako ambao walikimbia na wako ambao walikaa. Kwa hivyo anasema nini Imamu Tabari katika tafsiri yake juzuu ya 11 kutoka ukurasa wa 386 mpaka 388 ambao nitausoma na nitauweka ukumbini wa wanaukumbi. Hatuko tena na Dr. Mustafa ambaye yeye haamini chochote, moyo wake tayari umefunga, masikio yake yamefunga na macho yake yamefunga. Naam. Kwa hivyo katika kuifasiri ile kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema thumma walaitum mudbirin, asema an aduwikum munhazimina mudbirina, yani mulimkimbia, mulishindwa na adui yenu na mkakimbia. Haya ndiyo maneno ya Imamu Tabari. Yaqul wallaitumuhum aladbara, asema muliwapa migongo yenu. Wadhalika alhazima, na huko ni kwa sababu ya kushindwa, sio kusambaratika kwa kutaka, hapana, kushindwa, walikimbia. Yukhbiruhum tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu hapa anawaambia hao maswahaba, anna nasra biyadihi, kwamba ushindi uko kwenye mikono yake, wa min indihi, na ushindi unatoka kwake, hautokani na kundi lao na wingi wao au chache wao. Wa annahu laisa bikathrati aladadi, na ushindi hautokani na wingi wa idadi ya wapambanaji, wa shiddati albatshi, na ushujaa, hapana. Wa annahu yansuru alqalila ala alkathiri idha shaa, na kwamba Mwenyezi Mungu wanusuru watu wachache dhidi ya wengi anapotaka. Wa yukhalla alkathira, na anaweza akawaacha wengi, walqalila, na wachache, fayahzimu alkathir, na wachache wakawashinda walio wengi. Hiyo ndiyo maana yake thumma wallaitum mudbirina, ambayo Mustafa alisema ati hawakukimbia. Naam, na kwa mnasaba huu mimi nitasoma riwaya ambayo ameiweka Imam Tabari iliyoko katika tafsiri Tabari juzuu ya 11 kama nilivyosema, ukurasa wa 390 na ngapi vile, 391. Naam, hadathana Ali ibn Sahl qala hadathana Muammal qala hadathana Hammad bin Salama, inaendelea mpaka inafika kwa anil Fihri qala kuntu ma'a nabii. Huyu sahaba al-Fihri anasema nilikuwa pamoja na Mtume fi ghazwati Hunainin, katika vita vya Hunain. Yani sahaba anatusimulia yale yaliyojiri katika vita vya Hunain. Asema falamma rakadat Shams, jua lilipozama, labistu li ummati warakibtu farasi. Naam, nilivaa amati ile dire yangu, yani kinga yangu ya vita, nguo yangu ya kivita. Warakibtu farasi, nikapanda farasi wangu, hatta ataitu nabiyya, mpaka nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa huwa fi dhilli shajara, alikuwa chini ya kivuli cha mti. Faqultu ya Rasulallah, nikamwambia ewe mtukufu Mtume wa Mwenyezi Mungu, kad hana rawah, wakati wa kwenda umefika. Faqala ajal, akasema ndiyo. Fanada, Mtume akaita akasema, ya Bilalun, ya Bilalun, ewe Bilal, ewe Bilal. Faqama Bilalu min tahti sumra, akasimama Bilali alipokuwa amelala. Naam, anatumia neno samra, na samra manake ni mti vile vile. Ilikuwa ni mti, ni mti vile vile, ni aina ya mti. Na alikuwa amelala Bilali na yeye akasimama kwenye ule mti minasamra. Naam, naam. Fa aqbala kaanna dhillahu dhillu tir. Naam, akasimama kama kivuli cha mti, dhillu tayr. Maana akasimama Bilal, faqala labbaika wa saadaik, akasema Mwenyezi Mungu akamwambia Bilali, labbaik, niko hapa kwa ajili yako, wa nafsi, na kwa nafsi yangu pia, fidauka, ni mkombozi wako ya Rasulullah, ni fidia kwako. Faqala lahu nabii, Mtume akamwambia asrij farasi. Naam, Mtume mtandike farasi wangu, akamwambia Bilali. Fa akhraja sarja, akatoa matandiko Bilali akamtandikia Mtume. Namna gani Bilali alipata fadhila kubwa hii ya kumtandikia farasi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo fa akhraja sarja daffatahu hashwahuma lif, akahaya matandiko haya akamvika yule farasi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Laisa fihima asharun wala batarun. Naam. Faqala farakiba nabii, baada ya kutandika hayo matandiko ambayo yalikuwa ni mepesi na ya kawaida, basi akapanda Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Na hadithi inaendelea katika audio itakayofuatilia insha Allah.